Kwa hiyo narudia tena, awe amejishawishi mwenyewe ama ameshawishiwa kupanga kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, kwa namna yoyote kutia doa tarehe 29 ndani ya mkoa wa Manyara, hatutokuacha salama na
Sikieni huyu malaya, sikieni huyu malaya mwenye kipara, msagaji huyo. Mmesikia watekaji? Mmesikia watekaji? Sasa kama huyu mtu anakaje madarakani? Huyu mtu anatakiwa awe jela. Unapotishia uhai wa Mtanzania wa design yoyote, Mtanzania anahitaji kukaa na kurelax, lakini unavomtisha ni kesi tayari. Wewe ni muuaji. Huyu hastahili hicho kiti alichokalia. Huyu anahitaji kunyongwa, kunyongwa.
hatutokuacha salama na hatutokuvumilia. Kwa hiyo jipange tu, unaamua kufanya nini? Unakuja mtaani tukutane, ama unakwenda kupiga kura umalize uende ukapumzike nyumbani,
Malaya, msimpangie mtu yoyote jamani, msitupangie we malaya. Huyu malaya mbovu, usitupangie sisi kwenda kupiga kula na kuondoka nyumbani ama kuandamana kuondoka kwenda nyumbani. Ujue kabisa tarehe 29 ni siku ya wananchi. Manyara, no, huko Manyara huyu malaya watishe.
umalize uende ukapumzike nyumbani. Sisi kama mkoa na kamati yangu ya usalama mnayoiona hapa, tumejipanga kimkakati.
Kamati yako ya usalama gani we malaya? Hiyo kamati yako ya usalama ikikuacha utabaki na nani? Si utakuwa uko peke yako? Sasa unakujaje kutisha wananchi? Hiyo salama au watu wako wa usalama wanatakiwa kulinda sisi raia na mali zetu. Tunakuja kuandamana kwa mujibu wa sheria na tutakiwasha. Wewe ufai kukalia hiki kiti. Wewe sehemu nakofaa ni Segerea, tena kwa kunyongwa bila kuonea huruma.
Salama mnayoiona hapa, tumejipanga kimkakati kweli kweli. Hatujasikia, hatujaona kikundi chochote mpaka muda huu kwamba kuna watu wametulia huko, lakini inawezekana wamejituliza kimya huko, wako ndani ndani, wanasubiri tu jambo lao lifike na wao watoke.
Huyu anaitwa Sendinga. Sendinga huyo.
Na wapa onyo, wakae kwa kutulia,
Wewe hilo onyo mpe mwanaume yake anayekufira malaya. Hehe. Wewe kama jana usiku hajakusugua, hasira zako usizilete kwa wananchi. Mwananchi hataki kutishwa tishwa. Hizo tisha tisha, watishi wanao waliokuwa na kunyonya huko chini na kukunyonya kifuani. Hakuna mtu unayempa kula wala kulala malaya. Mtishe mumeo anayekutoma na kukufira. Unasikia?
kutulia, wakae kwa kutulia.
Wewe Sedinga.
Na mkoa wa Manyara ni wrong number.
Ukae kwa kutulia malaya.
Kwa hiyo mtu asije akajaribu kupiga, na mkoa wa Manyara ni wrong number.
Ingekuwa ni long number kweli, hicho kiti umewekwa na nani? Kiti umejichagua. Unasema long number. Long number tutaikutana tarehe 29. Unaropoka, unabwabwaja, umeongea. Wewe kama unaenda kufanya mambo yako, sisi tunaenda kuwatoa Ikulu. Yaani kaa kwa kutulia hivyo hivyo malaya. Hicho kiti hakikufai, unatakiwa kunyongwa mpaka kufa. Huwezi kuna tishia tishia wananchi wa Tanzania ambao baba wa taifa kwa kututishia. Wewe nani? Like who are you malaya? Sidega we nani?
Kwa hiyo mtu asije akajaribu kupiga ama kubipu, hiyo simu yake inaweza
Sedinga. Ndugu yangu, tutabipu, tutakupigia at the same time. Tutadipu na tutakupigia at the same time. Na hakuna chenye utatufanya. Hakuna chenye utatufanya. I'm telling you bitches. Hiyo simu yako sisi tuna huna cha kutufanya.
kapokelewa vibaya, alafu hali ikawa si njema kidogo. Kila mtu atulie, afanye shughuli zake. Tarehe 20
Sasa kama kila mtu atuisha afanyie shughuli zake, kwa nini uko worried na sisi waandamaji? Kila mtu atulie afanye shughuli zake. Kwa nini unapata kiweweseko? Kigugumizi? Unajihalishia hapo, umevaa pampers. Jamani, naombeni msijitoke, bado hamjaongea. Yaani mpaka muongee mishipa ya matako ipasuke. Simeweza kufirwa mpaka mjinyee kudadeki katikati ya waandishi wa habari kumara mama yako. Lilisenga ambalo nawaambiaga kila siku lilichoko ni malaya.
Maneno wewe. Unakaa tu unamsema kiongozi yule, mtu mkubwa kabisa, si mzazi
Wewe mkubwa kwa mama yake, mkubwa kwa tata yake, mkubwa kwa watoto wake. Sio mkubwa kuja kuwa wananchi. Msenge wewe.
afanye shughuli zake.
Umesikia? Acha.
maneno wewe. Unakaa tu unamsema kiongozi yule, mtu mkubwa kabisa.
Kiongozi nani? Kiongozi nani? Who is kiongozi? Kiongozi ni kwenye familia yake. Anapokuja huku kwenye raia anahitaji kuja kwa heshima na adabu na respect.
Kwa sababu sisi ndio mabosi zao. Sisi ndio mabosi zao. Watu ambao mko serikalini zote mnatakiwa kujua sisi ndio tunahitaji kuongea kwa nyodo, tuwanyee, tuwakojolee, mle vinyesi vyetu, mle matapishi yetu, mle mahalisho yetu. Sisi ndio mabosi wetu, tumeweka Ikulu. Sisi ndio mabosi zenu. Sio umekaa tu kwenye kiti umetoka umeshiba magimbi. Ninasema olewe wewe, hayo maneno ambia familia yako ambao unailisha. Sisi ndo tunalisha familia yako. Sisi ndo tunalisha familia zenu. Tunafanya sisi mnaishi, sisi wananchi. Unapokuja kumzaki mwananchi wewe kama kiongozi, hufai kwenye jamii. Unakofaa ni kwenda jela na kufungwa na kufundishwa adabu. Kwamba kiongozi kwa mwananchi, kiongozi he's nothing or she's nothing. Mimi mwananchi ni everything. Kwa sababu bila mimi utakula wapi malaya? Bila mimi utakula wapi? Bila mimi watoto wako wataenda shule gani nzuri? Bila mimi utanunua nyumba nzuri, utanunua gari nzuri. Bila mimi utakuwa na simu nzuri. Bila mimi huwezi kupumua, huwezi kwenda hospitali unaumwa. Hela huna. Sisi ndo tunawalisha nyie mavi. Kwanza we mavi Samia, Maharesho Kikwete. Mnatakiwa viongozi. Guys, angalia Choko.
Na kumbukumbu ndio njia sahihi ya kumfanya mtu asipotee anapokwenda.
Choko huyo anamuongelea kuhusu mwanamke wake.
Wakati serikali yako inapiga mahesabu makubwa ya kupata faida kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam,
Faida gani? Ipi imeiuza?
nchi nzima ilipiga kelele
Nani alipiga hii? Yule unajua huyu Choko, ngojeni niwaambie. Makonda anamtomba Samia and all guys he knows. Everyone they know that. Sasa anakuja, unajua mwanamke wako bwana lazima uje umpambe pambe, ungeongea vitu ambavyo havikusikika.
na wanamitandao waliongea vya kuongea na kukatisha tamaa, wakisema maneno mabaya ili usiamini katika ndoto uliokuwa nayo.
Nobody. Wanasema vibaya arekebishe. Palipo wengi lazima urekebike guys. What do you want me to do? Unauliza maswali wa mitandao, tapita nasoma comment. Unauliza na mitandao. Tuko huko tumejaa. Hey, atoke Ikulu hatumtaki. Mala msenge.
Lakini kwa sababu wewe ni injinia wa uchumi
Injinia wa uchumi au injinia wa kutekelezea taifa? Maana ameiba taifa, ameiba, ameiba, ameiba mpaka kwenye mapumbu yako mmeiba. Mnaiba pamoja. Ili jangili, ili jisi. Vyote vikutana hewani ni majisi. Kwa hiyo unajua mimi majitu sitaki hata kuyasikia sasa hivi kusema kweli mpenzi wa Mungu. Maana haya majitu tunahitaji kuyanyonga soon impossible. Yananyongwa soon impossible, yanakufa soon impossible, taifa letu tunabaki na amani. Do you understand? Kama hujatengeneza msingi mapema, hata nyumba nzuri hujatengeneza msingi mzuri, nyumba itakubomokea. Ndugu zangu, ni msingi umeutengeneza una hakuna chwa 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 wala che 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 che. Mupo msenge huyu. Yaani anaongea vitu vya kuhusu malaya wake, si malaya wangu, si nini, malaya yake Samia.
uliokuwa nayo.
Choko msenge huyu. Ngoja niangalie msenge mwingine baridi humo nani anaongea. Choko.
Tambile, tambile raha. CCM oye! Mapinduzi! Nilikuwa natamani kama tunge.
Ngoja kwanza, ni choko gani? Liza kuna mgombea ubunge kupitia tikiti ya chama. Anaitwa Mohamed. Yani ama Choko, nafikiri wewe Choko atakuwa yuko Zenji. Choko mbovu. Tanzania, Tanzania ni yenu. Tunahitaji uhuru wa kuchagua viongozi tunaowataka sisi, lakini sio kulazimishwa wala muda wote kuombewa. Tunaombea mkapige. No, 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 no. My choice ndio nimemtaka, nimemchagua mimi, nimemchoice mimi, sio mnichoisie kwamba chukua hela 10,000 piga kula hapa, weka tiki yako, chukua 5,000, chukua mtu anakaa miaka 5 je, nani Ikulu mnepe 50,000, laki 20. Nyie vimburu, tunataka viongozi tunaowataka sisi, Na vyombo vya habari viwe na uhuru, na Watanzania wawe na uhuru wa kuongea vitu vyao. Hiyo ndio Tanzania tunataka kuirudisha kwa Watanzania. Watanzania, Tanzania ni yenu na tunairudisha tarehe 29. Watanzania tujitokee kwa wingi, kwa wingi. Ni maandamano kwa kwenda mbele mpaka Kimbula lale mbele ya safari. Lazima tumtoe Ikulu. Watanzania, nipo na nyie, niangalieni, na nipo na nyie, ndio mabosi zetu. So hatuwezi kuangusha. Najua hamtatuangusha na nyie tarehe 29. Nawapendeni sana, mimi Rachel Dangwa. Thank you very much. Makamanda, chao. Watu wengi sana wamenifuata nimuongelee Gigy kwamba Gigy anaongea kwamba yani like unajua Gigy mnamjua akili zake. Mnamjua akili zake na nini, kuna vitu vya muhimu vya kuongelea, lakini sio Gigy sio mtu wa muhimu sana katika jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo simchukii Gigy. Ana plani zake za kuweza kutaka sehemu gani anayotaka, lakini kwa Mtanzania ambaye ana IQ, ni mwenye akili timamu, anaona taifa linavyoenda na lazima awe upande upi. Kwa hiyo mimi kuhusu Gigy sina kitu chochote cha kumwambia. Mnamjua kabisa Gigy, si mkasiriki ya, lakini naombeni wa Tanzania tarehe 29 tafadhalini sana, ni siku ya maandamano. Yes, ni siku ya maandamano kukomboa taifa letu. Kwa hiyo wanaokuwa wanavyoongea vyovyote, sisi tuangalie upande wetu. Yes, unajua ndio hivyo. Asanteni. Tafadhalini sana, tarehe 29 ni muda wa kuwatoa hawa malaya wote wabovu. Wanukakuma wote wanaotoma na kufirwa juu juu mpaka video zao zinasambaa mitandaoni. Yes, lazima tuwatoe Ikulu. Definitely. Thank you. Manijafo wewe, Selemani Jafo, hivi una akili timamu kweli? Hakuna asiyejua tarehe 29 sisi kama ni maandamano, ni siku ya uhuru kwa Watanzania. Sio kwa hiyo Samia mbara, sio kwa hiyo Samia wa huko. Sisi wa bara ni siku zetu ya uhuru. Si mnanisikia? Huyo Samia analijua tarehe 29 ni siku yetu ya uhuru. Wa Zanzibar keki vyao warudi kule Zanzibar kwa rais wa Zanzibar. Sisi bara tunahitaji rais wetu, sio rais wa kuvuka maji aje tupande kichwa na kutua juu. Hell no. Hilo mnalijua. Kwa hiyo acheni kudanganyika. Alafu mbona nyinyi sisi mambo ya maandamano yetu mna promo sana. Mnapa sana promotion. Kila anayepanda jukwani, jamani maandamano, sikilizeni. Oh my goodness, tumeshika matako. Hatujashika kalio bado. Ni tarehe 29 leo, mnajua tarehe ngapi? 29 bado haijafika. Kwa hiyo mkienda pale ongeeni mtawafanyia nini wananchi. Lakini kama wafanyia nini wananchi, semeni kabisa jamani kuna maandamano. Kwa hiyo hatujui kama hiyo tarehe 29 kwetu tutakuwa Ikulu ama tutakuwa outside of Ikulu. Mtakuwa outside ya Ikulu. I'm telling you bitches.
Wetu wa Tanzania, Gigy, wewe ni mavi tu, mavi. Una hadhi gani kwenye taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wewe una faida gani kwenye Tanzania? Pambana na maukimwi yako, nakwambia Gigy, pambana na ukimwi wako. Kama umekosa kupata nini nasaha kutoka huko wapi mnakochukua mavidonge wapi panaitwa sijui, unapajua mwenyewe. Funga kaburi lako malaya, acha kuchokonoa pasipochokonoleka. Nakupa warning Gigy, kwenye taifa wewe ni sawasawa na marehemu tu aliyeshakufa. Nakwambia ukweli, kwenye taifa letu la Tanzania wewe ni sawasawa na marehemu aliyeshakufa. Kwa hiyo umeshakufa, acha kufufuka. Kipindi cha mapambano, wapenzi wangu, Tanzania kwanza, Watanzania kwanza. Tarehe 29 mwezi wa 10 ni mapambano kutoa hiyo takataka Ikulu. Samia, unasikia malaya? Mwambie malaya mwenzio Gigy afunge kaburi lake kama ulivyofunga kaburi lako. Gigy, wewe ni mtoto mdogo sana, kiganjani hapa uingii, ufiki. Wewe ni mtoto mdogo, kiganjani hapa ufikii. Kwa hiyo acha kujitoa akili, acha kujitoa akili timamu. Unajua yanayoendelea, usije kwenye majeraha ya mwisho kumara mamako kabisa. Wewe na Samia kumara mama zenu, mbwa malaya wabovu. Samia mwenyewe ndio katomatoma mpaka na mbwa. Wewe umetuma mpaka michupa unaingizwa.
Kumamako kabisa. Koma. Mbwa kabisa wewe. Unatembea naona kwekwe ama yani wewe unatoma kwa mtu kukuwekea nani? Wigi kichwani. Wanakuwekea wigi kichwani, wanakufila, wanakutoma. Haya tu ndugu zanguni, kama hamjavaa kondom jueni nimeshapata maukimwi kutoka kwa Gigi. Kuma nyokoze. Kwani wewe ni mfanyakazi wa BASATA? Unaumizwa Roma kutoa nyimbo na kutoa hizo zisambamba zako, nyimbo zako za kipumbavu za kijinga kijinga. Mara huko chini sipa amefanya nini? Mtu anaimba nyimbo ya jamii. Acha roho chafu Diamond. Wewe nakuchukulia ni mtoto wangu, naitaga mama. Your mother, she's my best friend. Lakini kitendo hicho cha kipumbavu uache, kitendo cha kisenge hicho. Uache tabia roho chafu. Umetengeneza nyimbo, kama imependwa itaenda tu. Kama mtu mwingine katengeneza nyimbo kakupita, unaacha. Mara nyingi, mara ngapi unakuwa namba moja? Mara ngapi? Uko juu ndio. Wasanii wakuta umewapita ni wengi, ni ndio. Umejitahidi, umejisasambua, ni hapo kwani ulipo ulikuwa umefika mbali kuliko wasanii wote uliowakuta, umewapita sana mbali. Lakini ukiona mtu ametoa nyimbo usitoke ukahahuka. Acha hiyo roho chafu, ni shetani roho pepo. Acha pepo hilo kabisa lipite kushoto. Mtu mwingine katoa nyimbo na nini, msapoti. Kama unaweza kumsupport, kama huwezi kaa kimya. Unapigaje simu BASATA? Na BASATA yenyewe ni makenge kweli, ndio maana nasema na yenyewe ni machoko. Kuna ile baba anakuja na macho. Mimi nasema tumefunga wewe kumara mamako, acha usenge wewe kumanyoko. Roma, nashukuru Mungu kwanza ulipost hata kwenye page yako kanipost ukasema jamani, ukiingia kwenye 18 za Richodanga umeisha. Wewe ni mtu ambaye ni muhimu sana kwenye jamii. Ni muhimu sana kwenye jamii. Aliniposti mpaka kwenye page yake. Kenge nyote mliona kenge weusi kumanyoko zenu mbwaje. Alafu mmezoea kuwa mnani block block account zangu. Wewe Samia kumanyoko mara mbovu kumara mamako.
Heche unatafutwa. Kama inawezekana leo wanakutafuta sana, kama wakikupata leo wanakudaka. Kilichopo wanakuundia kesi kama ya Tundu Lissu. Kesi kama ya Tundu Lissu iko inapikwa toka siku ile ambapo wamekamata pale mpakani. Yale maneno uliyoongea wanayaunda na maneno uliyoongea jana. Heche unatafutwa kwa hali na mali, unapewa kesi kama ya Tundu Lissu. Hayo yote ni kukudhoofisha na kudhoofisha chama cha Chadema. Yaani hiyo ndio iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo Heche, yani unatafutwa leo kwa udi na uvumba. Wakikukamata leo, yani wanahamu sana kukamata leo. Lakini ni kuanzia leo wanakutafuta, wameongeza spidi, wameongeza spidi mara 10 yake. Jamani, I say, Watanzania wenzangu, hawa watu mimi azimimi tutakula nao sahani moja. Mniamini na mtege sikio na macho, masikio na macho. Heche, naomba uwe makini sana sana sana, hata uliopo, na kama kuna njia unaopitaga ama kuna njia unaopita, rekebisha au acha kabisa. Kama kuna sehemu ulipo unaweza kuchomoka ukaangalia sehemu nyingine tofauti. Kesi ambayo inapikwa ni kama hiyo ya Tundu Lissu ya uhaini, ndio wanataka kukubambika. Kwa hiyo vitu vinaandikwa, vitu vinatayarishwa, vitu vinawekwa, vitu vinawekwa, vitu vinaweka sawa. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ndugu zanguni, hii serikali ya Samia sio serikali, hapana. Ni majangili, ni mauaji, ni mafilauni. Tarehe 29 tufanye kweli. Msione Samia anaongea kwenye yani akiwa kwenye maandamano yake ya kuomba kula za wananchi, akiwa ndani analia kama mtoto. Maandamano yamemvuruga hatari, yamemvuruga, yani yamemvuruga.
Ndugu zanguni, tarehe 29 tuwe barabarani. Napendeni sana. Pole pole. Fanya taratibu wetu kumwachia Polepole, hana hatia. Free Polepole. Mnataka mtutoe kwenye leli. Hatutoki kwenye leli. Hatutoki kwenye leli, hatuyumbishwi. Na mjue kabisa Samia, Kikwete, Muliro, Mafere na Abdul na Paul Makonda, nyie ndo wauaji ambao mnaendesha hivi. Simeshika mahakama hivi, mmeshika polisi, wale vilanza wote mmewashika, mipaka wale vilanza wote mmewashika. Ngoja niwaambie, I'm telling you, muachieni Polepole haraka iwezekanavyo. Free Polepole, free Polepole, mumuachie bila masharti yoyote na bila kumzuru popote. Hatutaki usenge. Mambo yanayofanyika Tanzania hapana, kwa kweli. Nimepigwa na watu kama wawili watatu wako CCM damu. Yani walikuwa mpaka wamenichunia. Lakini wamesema Lecho, tunakuomba utusamee sana sana sana. Utusamee jamani, tumevua mikono juu, tumenyonya mikono juu. Tulikuwa tunajua kwa hapa katikati kwamba wanajirekebisha, kila siku inazidi kutokea yale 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 mpaka wamechoka. Na wamenipigia tofauti, hawajuani. Wananiambia Rachel, hii Tanzania hapana. Huwezi ukamkamata huyu baba bila kosa. Mimi nimeambiwa nataka mzingishie kesi kama ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Yale maneno aliyoongea mpakani na maneno aliyoongea juzi, wanaunganisha na baadhi maneno yanaunganisha, wanabumba yani. Tayari wanambambika kesi. Lakini pia Mnyika yeye pia yuko kwenye grupu hilo ambalo huyu ndio Mnyika nafikiri kama John, Mheshimiwa John Heche. Mnyika pia kuna yule anaitwa Mnyika. Mnyika pia wanataka sana, wanamtaka sana Mnyika. Mnyika wanammind sana, lakini katika lile group yani sijui nisemeje. Ndugu zanguni, nimeshasema tena, mahakama inasimamiwa na Kikwete. Wale mahakimu mnaona pale ni picha. Yaani unajua picha ukilichukua hapo ukiliweka hapo, ukilitoa hapo ukirudisha hivi. Ukilichukua tena pale ukirudisha hivi. Wale ni picha, yani picha yani. Yaani wanakuwepo pale wameshaongea kila kitu. Iwe hivi na yani kila kitu. Abdul Mafere, Samia, Kikwete. Hatuwezi kuongozwa na nchi ya design hiyo. Mahakama inahitaji kuwa na mahakama na uwe na maamuzi yake na ifanye haki kwa mujibu wa sheria, na polisi wawe na haki zao, wafanye vitu vyao kwa mujibu wa sheria. Jeshi la wananchi ndivyo inavyotakiwa. Lakini ile kwamba watu kwamba tumeshika mahakama, mkamateni, na nyie mnaenda mnamkamata. Mahakama Lissu sasa hivi mpeni tu tarehe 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 tarehe, akae ndani tu hivyo hivyo pole pole. Umeshakuja hiyo. Kwa hiyo inakuwaje? Endelea kupiga piga tarehe mpaka huu muda upite. Kama inawezekana ndio hivyo, tunataka tumpeleke nchi fulani ama what is that? Yaani wanajipa wenyewe shida, wanajipa tabu. Inakuja yani ni vitu ambavyo vitu mnavyofanya ndio vinazidi kuwapa sila sana wa Tanzania. Vitu mnavyofanya nyie mbwa, nyie kenge, nyie mafilauni, nyie wauaji, ndio vinazidi kuwapa sana hasira wa Tanzania sana sana. Hata hii hawa watoto nilionyesha jana pia, aso kwenye simu hii ya for this phone ambayo nimeshika. Wale watoto wana miaka 18, watoto wanne wale miaka 18, 17. Mmeulia bure jamani. Mmeulia, mnaenda kuwatupa kwenye dampo. Watoto miaka ndo wale, yani ndo wanapevuka. Mnatupa tu, mnaua tu, mnatupa.
Hata majasusi wa nje hawafanyi hivyo. Wale majasusi wanaogopa mpaka na Marekani. Hawaui kiboyaboya. Yaani wanaenda kwa wakitaka kuwa nafikiria kwamba tufanyeje. Hawachukui tu wakaua wakatupa. Haifanyiki hivyo. Haifanyiki hivyo kabisa. Haifanyiki hivyo jamani. Na hakuna Mtanzania tena, mnaua Watanzania wenzenu jamani. Wenzetu wanauaga nchi zingine, wanaangalia kwamba nchi nyingine wanaangalia, wanateka, wana nini, wanawateka kwamba msipotoa hela tunamaliza, tunawapa ndani ya wiki 3 au wiki moja. Tunataka kiasi kadhaa. Na wachukui watu wa nyumbani. Yaani je, mnachukua watoto nyumbani hapo hapo mnaua watoto wenu. Yaani mnafanya vitu vya ajabu. Yaani napata hasira, moyo unaniuma, kichwa kinaniuma. Hii ni saa 10 wapenzi wangu jioni na dakika 40 na dakika 50 imeingia sasa hivi. Saa 10 jioni. Hiki mnachokifanya kwa kweli si sawa.
Alikuwa anakuja na kunyewe malaya mchafu Gigi kumara mama yako malaya mbovu. Kuma leo mtoto lako kabisa limaila kumara mama yako mbwa nyie kabisa. Amekuchamba na kuchamba muda wote, tuko karibu yako na mimi sio mimi peke yangu. Karibia Watanzania wako karibu na wewe, lakini umekuja kutibua. Naombeni mumunifollow huyo malaya mchafu kabisa. Umekuwa na wivu mpaka kwenye nani biashara za nani? Za Nifa. Wivu zimekujaa tu hivi, wivu zimekujaa kazi kutomba tomba ovyo, kufirwa firwa ovyo, kupewa 10,000 10,000. Koma. Nakwambia Gigi, koma. Koma, koma kama ulivyokoma kinembe cha mamako kaburini. Kuma nyoko zako. Mamako amechambwa na ngoma na wakina nani wa? Wakina nani hao? Mwanamke wake na nani? Na nani? Manyonyo. Manyonyo kakuchamba malaya. Tumekaa kimya tu tunaangalia, tunakusikiliza, tunakuonea huruma, umechambwa malaya kumara mamako. Wewe mwenyewe una maukimwi, mamako ana maukimwi, sasa mtaishi vipi malaya? Wewe Gigy Money nakwambia kumara mamako, koma. Taifa lilikofikia sio muda kuchekacheka na nyani. Kenge wewe. Sikuwahi kukutukana Gigi, sikuwahi kusema chochote. Na nilikuwa nimefikia kwamba sitawahi kukutukana. Wewe tumezaliwa mwezi mmoja, umezaliwa tarehe 16 mwezi wa 6. Nimezaliwa tarehe 16 mwezi wa 6 kumara mamako. Alafu nakuja nyoko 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 nyoko. Wewe una mdomo, mimi na chuchunde malaya, koma. Malaya koma. Huyu msenge kakuchamba kakuchamba kakuchamba, nikusaidia kumchamba, watu usaidia kukuchamba. Msenge we malaya mbovu. Hilo liankoti silikubali hata kesho kumara mamake na lisenge baridi. Lakini ilikuwa na kuchamba vya ukweli, nimekuchamba hatari malaya. Kinembe kunuka wewe. Kwenda huko. Nashangaa hata huyo mwenyewe Rugumi baby boy anakuwa karibu na yeye malaya mchafu. Ndio kakulipa nini pesa mara? Baby wangu kakulipa pesa uje uonyeshe onyeshe sasa mba malaya kwenda. Ndio ni baby wangu malaya msenge wewe. Kuma nyoko. Takataka kabisa ya jamii. Wewe unafikiri kupoteza nani? Kumuongelea nani? Nakwambia tena useme su Gigi. Sema su utalala kwa mara mamako. Nitakunyea simalizaji. Tena umkome kumuingiza dada taifa Mange kwenye hilo kapu lako la mdomo, sawa? Kinembo chako cha kunuka unanuka, huoshi vizuri. Mara unatombwa unaachwa, unatombwa unaachwa. Leo unatombwa na bwana ule, unatombwa na bwana ule, kingasti chako chenye kinafirwa malaya. Kwenda. Huna hadhi ya kumtaja dada wa taifa Mange. Huna hadhi hiyo. Muulize mama yako malaya mwenzio Samia, muulize malaya mwenzio. Wewe ndio mavi kabisa, huna hadhi ya kumtaja Mtanzania yoyote. Yaani katika Watanzania ile nani grade ya mwisho ni wewe. Yaani ile grade ya mwisho ni wewe. Huna hadhi yoyote malaya mchafu. Kuna Mtanzania ambaye hajakuona kilembe chako na matako yako yanavyofirwa? Malaya mchafu. Yaani 10,000 tu unafirwa kama maji. Malaya grade ya mwisho kabisa. Bora hata Samia ana grade kutoka wewe ndo anafuata yeye. Grade zile za mwisho. Ametombesha mpaka vile ufagia vyoo wa Ikulu. Lakini kazi yake kaenda kuwa watu wa Ikulu. I'm telling you guys.
Huyu malaya mbovu, malaya mchafu. Hebu angalieni nilivyo tu. Hata mimi kumpa tu kazi ya kufagia chooni Gigi siwezi nikampa. Ya kufagia vyoo vyangu siwezi. Hana ile volume ya kufagia vyoo vyangu, hana. Mnaona hizi gold zangu? Hii hapa ina gold na diamond. Hii hapa ina heart. Na zaidi ya miaka 2 na Ivan, na Van. Ziko mkononi hizi. Hii hapa namnunua yeye na ukoo wake mzima. Gigi hii hapa ni gold afu ina diamond. Hii hapo diamond heart. Sasa mfanyakazi wa hivi utasema akufanyie nini? Gigi wewe hata kula kinyesi changu ndani siwezi nikakuajiri. Nashangaa mtu anayekuvua nguo kabisa, anakuingiza sijui mapumbu kwenye mapunye, anakuingiza sijui mapumbu kwenye masikio, sijui anakufanyaje. Na kwa niko like a what? Like oh my god. Nasikiaga kichefuchefu kinyaa. Laka wanaume jamani wanakosaga wanawake ama? Pambana na maukimwi yako. Yes, I'm Rachel Dangwa. For real. Don't cross line. Yaani cross line ya dada wa taifa na uka cross line ya Queen VIP Rachel D. Wewe grade ya mwisho nitakunyoosha. Umekanyaga pasipo kama yule Uncle T Msenga alikuwa anakugusisha gusisha, basi mimi nitakulambisha lambisha. Kuma mako malaya. Koma Gigi na kumtaja dada wa taifa ni warning, huruhusiwi. Huruhusiwi. Yani ni warning kabisa, yani hiyo ni huruhusiwi. Nikwambie huruhusiwi kutaja jina la Mange Kimambi. Katika watu ambao sikutaja hata jina lake, wewe Gigi ni huruhusiwi kutaja jina lake. Huyu malaya mbovu Samia, malaya mwenzio asiyejua kutaba kinembe, mwenye kunuka huyu mbwa, mwenye kuwa Tanzania, wa kuteka wa Tanzania, wa kutaka kutubamaza kutoka Zanzibar kuja kutukalia kichwani. Soon utamfuata baba yetu Magufuli, ulikomweka ndiko utamfuata. Wewe utapambana naye huko huko mbele ya safari kumamako.
Masanja, umesemaje? Waumini acheni, wa Tanzania acheni kwenda kusali kwenye hiyo kanisa ya Masanja. Kwanza anajinufaisha yeye na mke wake na watoto wake kwa sadaka zenu. Tungeomba, tungetaka waumini wa Masanja mwache kwenda kwenye kanisa lake. Mtu mwenye kanisa, mtumishi wa Mungu mwenye akili timamu, sio kichaa, mwenye akili timamu hawezi kuandika huo ujinga kwamba wanaomkosoa Rais Samia acha watekwe tu. Tutamkosoa, tutamsema na hatotumaliza na tutamtoa madarakani. Hilo lijue, maana umejitakia wenyewe. Na kama wewe ni muumini wangu, feel charge, pia upo upande wa wanaomkosoa rais, ni bora utekwe tu, maana rais amenichangia. Yaani yeye kuchangiwa pesa. Ndugu zangu, Masanja, unatakiwa ujue Yuda alikufa sababu ya kupenda pesa. Hiyo pesa amekuchangia haiwezi kununua roho ya mtu yoyote, haiwezi kununua roho ya binadamu wa design yoyote. Nafikiri kama milioni 20. Milioni 20 is nothing kwa roho ya mtu hata mmoja. Roho ya Mtanzania mmoja. Wewe msenge unatakiwa ujue kumara mama yako wewe Masanja. Roho ya Mtanzania mmoja ni sawasawa na Watanzania milioni zaidi ya 60. Ni sawasawa na Watanzania wote, Watanzania wote kwa ujumla. Roho ya Mtanzania huyu mmoja. I wish isiwe ni page yake, iwe ni watu tu wamefungua page ambayo ni fake. Lakini kama ni huyu huyu Masanja tunayemjua ametoka kwenye comedy, Kupata kwake pesa amekimbia kanisani, anajua mazuzu ni wengi. Ndugu zangu, anasema hata ye kama kuna muumini wake ambaye anampinga huyu maraya mbovu, muuaji, Firauni, msagaji Samia, kwamba kama ni kutekwa atekwe. Ndugu zangu, ni haina haja kwenda kwenye hili kanisa, kwa sababu hapa tutajua kama yeye ni mtandao, tena sio mtandao wa nchi hii. Hilo kanisa lake ni la kishetani, msiende tafadhalini sana. Anasema sadaka ya milioni 20, sio milioni 50 au bilioni, milioni 20. Anataka Watanzania watekwe. That is bullshit. Umeandika kitu cha kuma la mama yako na kuma la baba yako na malaya mchafu na hilo mtoto wako vina sura mbovu kama maiti za bibi zako, za baba zako, za babu zako zilivyo. Akaja tena kaandika hivi, sadaka ya ujenzi wa kanisa wewe hujachangia hata buku, kwenda hapa ni CCM tu. Ngoja nikwambie, CCM umezaliwa umeikuta Masanja, na utakufa utaiacha hiyo CCM. Tumezaliwa tumeikuta, lakini hatuitaki. Mimi nilikuwa CCM damu, usingeniambia kitu. Mimi nilikuwa hata hivyo, nilikuwa pia nani Simba damu, lakini nilitoka. Sitaki mambo yoyote yale. Wewe msenge unapokuandika kitu cha namna hiyo kabisa, Masanja kwa 20 milioni peke yake, wewe unaweza kuua sana wanani waumini wako. Unaweza kuwauza hata kwa milioni 5 5, ukawasondekeza wakauliwa wakamalizwa. Huyu mtu mnaweza mkaona kabisa kanisa lake ni kwa ajili ya pesa peke yake, utu hana. Huyu msenge baridi Masanja, Masanja utu hana. Huyu msenge utu hana. Kwa hiyo wapenzi wangu, haina haja. Huyu hapa ndio mala yake, anaitwa Monica. Huyu hapo mala yake mbovu, ana mdomo umekaa hivi, ambaye mimi hata usigelo wangu hawezi kuwa hivyo. Usigelo wangu nachaguaga cute bwana. Huyu mwanamke anaweza nikaja kinyesi na akala. Huyu Monica wa Masanja. Kwa hiyo wapenzi wangu, mkumunfollow huyu mtu, fanyeni hivyo na kanisani kwake msiende. Kuna hivi vitoto vyake mnaviona, vina midomo kama vinanyonya mboo, mnaviona? Kwa hiyo guys, mnajua vinavyopatikana. Huyu sio muumini, huyu kafungua kanisa. Kafungua kanisa kwa ajili ya mambo yake, kajifichia nyuma ya kanisa. Na ndiye huyu amechonganisha hata ndoa ya pilipili. Huyu ndio mshenzi kabisa mkubwa. Anakuambia yeye hajali. Kama kwa milioni 20 anaweza kuongea kitu cha namna hiyo kwamba mtekwe. Ni mtandao. You can't say that. You can't. Mtu mwenye akili timamu kabisa, ambaye ni mwanaume kabisa, ambaye anasimamisha, ambaye hasimamishiwi. You can't say that. Kabisa, you can't say that. Huyu msenge kama mnajua ni comedy. Unajua wasenga wanavyokuwa, unaona? Kama mnajua ni comedy na ni choko at the same time. Mimi nilikuwa naambiwa nakataa. Mimi siwezi kumchukia sana huyu msenge. Lakini for this shit really? I say hapana.
Haiwezekani. Huyu ni msenge, Masanja ni msenge, tena sio msenge wa nchi hii. Ngoja ni comment hapa, kumara mama yako. Msenge usiyedinda. Kumanyoko. Nimecomment kwenye nani yake hapo, iko hapo. Nimemtajia iko hewani. You can't say that. You really. Ambacho ningeomba, tatizo mamlaka zote ni watekaji. Asilimia 70, 60 ni watekaji. Kwa hiyo huyu mtu, Tanzania ni yetu bwana. Kwa hiyo ngoja ni mpeding sehemu fulani kwanza kabisa, akiwa na malake mbovu. Malake mbovu ile kule nyuma. Tapeli. Tafadhalini wapenzi wangu, hawa waumini wake wanaoenda hapo kanisani kweli ni vimburu, ni mbwa, ni takataka, ni mavi. Mavi, nikisema mavi namaanisha mwenye akili timamu hawezi kwenda kufundishwa na msenge kama huyu. Huwezi kusema kwamba watu mtekwe muuliwe. Mteke muuliwe. Tarehe 29 ndo mwisho. We come for you guys. Kumara mama.